Imeandikwa pale msalabani, alichukua umaskini wetu ili sisi atupe utajiri wake. Alichukua laana zetu atupe baraka zake. Alichukua dhambi zetu atupe wokovu wake. Alichukua aibu yetu atupe heshima yake. Amen. Akachukua magonjwa akatupa uponyaji. Akachukua umaskini akatupa utajiri. Lakini kuna wakati tunaishiwa mpaka nauli, tunaishiwa mpaka ada, tunaishiwa mpaka kodi. Lakini mbona sisi ni matajiri kulingana na Wakorinto? Au kazi ya Yesu msalabani ilikuwa nusu nusu? Alimaliza kumaliza? Si alisema imekwisha? Magonjwa yamekwisha, umaskini umekwisha. Ayaangalia hali halisi leo kanisani. Shida iko wapi? Ni kutokuelewa nini maana ya ahadi za Mungu. Utajiri aliotupa Yesu Kalvari ni hundi. Kuna mchakato wa kuubadilisha kuwa taslimu, ndio utaufaidi. Huo mchakato sasa ndio shule inakutaka uwepo darasani, usikilize kwa bidii, uende ufanyie kazi. Utaona uponyaji wa Kristo unakuwa halisi, utaona utajiri wa Kristo unakuwa halisi. La sivyo, Waswahili wanasema utaishia kunawa, hautaonja. Kwa hiyo kaa darasani vizuri. Amen. Wokovu, kuokoka. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Tuseme wote, kwa maana tumeokolewa kwa neema. Ukiendelea pale anasema si kwa matendo, ili mtu yeyote asijisifu, ni karama ya Mungu, tunapata bure. Lakini angalia tense iliyotumika, ule wakati uliotumika. Anasema tumeshaokolewa. Hebu niambie, waliookoka kwenye familia yako ni wangapi? Waliookoka kwenye ukoo wako ni wangapi? Hata kanisani humu ndani tunajaa kwa maelfu, lakini sio wote tumeokoka. Pamoja na kwamba ni Wakristo kwa kuzaliwa na ni Wakristo kwa utamaduni, lakini wokovu ni siri. Lakini mbona maandiko yanasema tulishaokolewa? Elezea sasa hapo uone. Tunaenda pamoja, watoto wa Mungu. Kwa hiyo mpaka umerithi ahadi za Mungu na zimekuwa halisi, my friend, vaeni silaha, la sivyo utaishia tu kusoma na kukiri, lakini hutaonja, kwa sababu mchakato wa kubadilisha ahadi kuwa halisi, mchakato wa kubadilisha ahadi kuwa halisi ni vita. Yuko azuiaye, Biblia inasema. Mfano mzuri sana huko kwenye Wafalme, andika mfano wa mvua ya Eliya, mfano wa mvua ya Eliya. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 30 mpaka mstari wa 45. Eliya anajenga madhabahu ya Bwana. Eliya anachinja yule ng'ombe, anamweka juu ya madhabahu na kuni zile, anamwaga maji pipa 12, ananyanyua mikono juu, anasema Mungu na ijulikane kwamba wewe ndio unayewageuza Israeli wa kuabudu wewe, na mimi ndio mtumishi wako. Eliya anamaliza yale maombi, radi inashuka kutoka mbinguni, moto unateremka kutoka mbinguni, unakuja unailamba ile sadaka yote, moto ukateketeza mawe mpaka kuni mpaka yale maji. Watu wote wakapomoka ardhini, wakasema Jehova ndiye Mungu, Jehova ndiye Mungu. Eliya akasimama akasema, wakamateni manabii wa Baali. Wakawakamata wakawachinja wote waliokuwa wanawaongoza kwenda kuabudu miungu mingine. Biblia inasema walipoondoa kizuiacho tu manabii wa Baali, Eliya akanyanyua mikono juu akasema, kimbieni, nasikia sauti ya mvua tele. Huo ni mstari wa 41. Kimbieni, mvua inakuja. Haleluya. Watu wakaanza kuondoka kwenda kula na kunywa kutoka kwenye mlima wa Karmel, wanarudi mjini. Akasema, mwambieni mfalme mvua itamzuia, kimbieni. Watu wakakimbia kwenda kula na kunywa. Eliya akapanda mlimani kwenda kuomba, sio kwenda kula na kunywa.
Anakwenda kwenye maombi part 2, maombi sehemu ya pili. Maombi ya kwanza yalikuwa ni ya kuumba ule muujiza kwenye ulimwengu wa kiroho. Maombi ya pili ni ya kufotokopi, ya kudownload muujiza kutoka rohoni kuja mwilini. Kwa baada ya maombi ya muda fulani, Marko 11:24 inasema Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba mambo uliokuwa unaomba umepokea. Marko sura ya 11 na ule mstari wa 24, mambo muombayo katika kusali aminini mna yapokea, nayo yata kuwa yenu, manake baadaye. Lakini unayapokea sasa kama uponyaji msalabani, unapokea sasa kama utajiri msalabani, unapokea sasa kama wokovu msalabani, lakini yata kuwa yako ni baadaye. Hapa katikati, my friend, kuna procedure ya kubadilisha hundi kuwa cash. Ndio maana Eliya hakwenda kula. Sio kwamba hana njaa, lakini anajua tumepiga maombi ya kwanza, tumepokea. Kuna maombi ya pili yanatakiwa yaanze hapa mpaka tulichopokea kiwe chetu. Anasema mambo yote mwombayo katika kusali, amini ni mnayapokea sasa, yata kuwa yenu baadaye. Mnapokea sasa, yata kuwa yenu baadaye. Hapa katikati, my friend, hapa ukicheza hapa unaishia tu kusoma kwamba nimepona, afu pesa inaisha hospitali, kwamba mimi ni tajiri, lakini huna nauli mfukoni. Kwa sababu ni jambo moja kupokea katika ulimwengu wa kiroho, ni jambo jingine kudhihirishwa katika ulimwengu wa kimwili. Hundi na taslimu. Sasa in between hundi na taslimu iko vita mbaya. Yuko azuiaye kwenye ulimwengu wa kiroho hapa, kati ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili, hapa katikati kuna azuiaye, na Eliya anajua. Kwa hiyo akawaruhusu wengine kwenda kula na kunywa, walioshiriki maombi ya kwanza kwenda kwenye maombi ya pili. Kunahitaji understanding. Eliya hakumruhusu kila mtu aingie kwenye maombi ya pili, kwa sababu ni mapambano ya ambayo yanahitaji ufahamu. Humbebi mtu yoyote kwenda vitani eti kwa sababu ni muumini. Maana kuna waumini wengine mgambo, makuruta, na kuna waumini wengine makomando. Wamepita kwenye madarasa, wamefundishika. Hao ndio unaenda nao vitani. Kwa Eliya alipoangalia Wayahudi wote wametoka kwenye kuabudu mizimu na miungu, akaona hawa wote kindergarten, chekechea, vitani hawawezi. Yale maombi ya kwanza ya kuongea na Mungu, hata mtoto mchanga anaweza kuongea na Mungu. Lakini haya maombi ya pili ya kuongea na milima, haya maombi ya pili ya kupambana na falme za giza, lazima uwe na ufahamu, uelewa, mafunzo. Ndio maana akawaruhusu wengine wote kwenda kula na kunywa. Biblia inasema akapanda mlimani yeye na kijana wake mwombaji, wakaingia kwenye pango. Biblia inasema wakaweka kichwa katikati ya miguu. Biblia ya Kiswahili inasema wakainama uso mpaka magotini, wakaomba kwa bidii. Baada ya dakika 5 akamwambia, kaangalia upande wa baharini kama mvua inakuja. Yule kijana akatoka kwenye pango, akapanda mlimani ki, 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 akaenda kuangalia baharini kama kuna dalili ya mvua, yani mawingu. Hakuna kitu. Akarudi kwenye pango kiti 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 kiti. Mzee akamuuliza vipi? Akasema hamna kitu. Akasema inama tena. Wakaomba kwa bidii. Baada ya dakika 5 akasema nenda kaangalia. Kijana akapanda mlimani ki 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 ki. Yuko mlimani anaangalia baharini, hamna kitu. Akarudi tena kwenye pango kiti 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 kiti. Mzee akamuuliza vipi? Akasema hamna kitu. Akasema inama tena. Wakaomba kwa bidii dakika 10, akamwambia nenda kaangalie. Kijana akatoka tena ki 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 mpaka juu ya mlima, anaangalia upande wa baharini, hamna wingu. Akarudi tena kwenye pango kiti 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 kiti. Mzee akamuuliza vipi? Akasema hamna. Akamwambia inama. Mzee, nimechoka. Inama. Muulize jirani yako, hivyo unaombaga mara ngapi eti? Haleluya.
Waliomba mara ngapi? Biblia inasema mara 7. Wanatafuta nini? Wanatafuta mvua inyeshe. Mbona kwenye mstari wa 41 Eliya alisema mvua inakuja? Ni mvua gani tena unahenya mara 7? Ulisema kwenye mstari wa 41 mvua inakuja. Hii mvua unayoitafuta kwenye maombi mazito mara 7 ni mvua gani? Mwambie jirani yako ni kesh. Alishalipwa hundi. Sasa kuibadilisha hundi kwenda taslim, my friend, ukiwa legelege, ukiwa goigoi na maombi ya miayo. Hallelujah. Hallelujah. Yesu nimerudi. Good night Yesu. Asubuhi, oh, hallelujah. Good morning Jesus. Natoka. Hayo inaitwa maombi ya salamu. Yapo, ni kweli yapo. Sio kwamba hata sisi tuna maombi ya masaa 3 kila siku. Kuna siku tunapiga hayo maombi ya salamu. Yesu ndio natoka hivyo. Yesu ndio nimerudi. Lakini unapotaka kubadilisha hundi kuwa taslim, cheki kuwa cash, my friend, lazima uache cha asubuhi, uache na cha mchana, uzime TV na simu, utupe sendo zote pembeni, uondoe stuli kwenye zulia, ubadilishe sebule kuwa uwanja wa. Hapo ndio utabadilisha hundi kuwa taslim, cheki kuwa cash. Sasa hiyo vita, Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa endapo tu ataomba kwa bidii. Sasa kuna training yake. Unafanya fanyaje? Unapambana na nini? Kiko wapi? Halafu pointi ya msingi sana, kina nguvu gani? Hicho unachopambana nacho kina nguvu gani? Kwa sababu ukifanya tu chini ya kiwango cha nguvu ulizonazo kikawa chini, huwezi kupata ushindi. Sasa dhumuni la somo ni kutengeneza mazingira mazuri ili nguvu ya Mungu izalishwe, na sio tu izalishwe, izalishwe katika kiwango kitakachokupa ushindi, kwa sababu ukifanya chini ya kiwango utaomba sana, utasubiri sana. Katika ulimwengu wa roho utaambiwa umepokea, lakini hayajawa yako mpaka leo. Kwenye Mathayo sura ya 17 kuna mfano wa wanafunzi wa Yesu wanaondoka na Yesu kwenda mlimani. Petro, Yakobo na Yohana wanakaa mlimani usiku kucha. Huku nyuma kwenye kambi, huku nyuma anakuja mzee mwenye kijana mwenye mapepo ya kifafa. Na wanafunzi wa Yesu wakajaribu kuomba, wakapambana sana, lakini yule kijana hakufunguka. Mzee akaumia, wakasema tumsubiri Yesu asubuhi. Si kwamba hawakujaribu, waliomba sana, walifanya vita, lakini hawakuweza. Alianza Andrea, katika jina la Yesu mwana wa Mungu wa Nazareti, ninakukemea pepo mchafu, toka! Pepo mchafu kimbia! Imeandikwa, imeandikwa, mpingeni shetani atawakimbia. Kimbia, kimbia, toeka, toeka. Kapita dakika 40, akanyanyua kiuno akasema, Filipo njoo na wewe. Filipo akaja, katika jina la mwana kondoo wa Mungu ninashusha moto, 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 ninachoma, ninateketeza, ninang'oa, ninang'oa, ng'oka, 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 ng'oka. Baada ya dakika 45 akanyanyua kiuno, Bartolomayo na wewe njoo. Bartolomayo naye akaja, ninavunja madhabahu za bibi, ninavunja madhabahu za babu, ninavunja madhabahu za ukoo, ninavunja vunja, vunjika vunjika. Dakika 45 zikapita, akasema Filipo njoo uendelee tena. Wakapambana mpaka saa 6 usiku, wakachoka, wakasema Bwana, tumrudishie akili zake, tumsubiri bwana mkubwa asubuhi. Wakalala. Asubuhi Yesu anatoka mlimani, Yule mzee akasikia Yesu anakuja, Yesu anakuja, akakimbia akaenda akamwangukia Yesu miguuni, akasema, nakusihi Bwana mkubwa unisaidie, nina kijana mwenye mapepo ya kifafa, ameteseka sana, mara nyingi limemwangusha katika maji na katika moto, lakini amesalimika. Nimemleta kwa wanafunzi wako wakati wewe haupo, lakini wote kabisa wameshindwa, hawakuweza kumtoa yule pepo. Yesu akakasirika, akawakemea wanafunzi, akasema, mzee ulikuwa na nani? Nilikuwa na yule mweupe mweupe mnene. Filipo, njoo. Na nani mwingine mzee? Yule mwembamba mrefu. Bartolomayo, njoo. Mzee ulikuwa na nani mwingine? Yule hivi mwenye nywele zimejisokota. Andrea, njoo. Akamwambia, nitakaa nanyi hata lini? Ni lini mtaweza hivi vitu? Miaka 3 nimetembea na nyie. Miaka 3 ni kozi ya degree. Muulize jirani yako, una muda gani kanisani eti? Muulize tena, huja graduate bado? Yesu akasema tutagombana baadaye, mlete kijana. Wakamleta kijana, akamkemea yule pepo. Pepo akatoka na watu wote wakamtukuza Mungu na kumshangilia kwa ule muujiza. Wanafunzi wake sasa wakamfuata Yesu ofisini baadaye, wakamtengenezea kikombe cha kahawa wakampelekea. Halafu wakamuuliza. Wakamuulizaje? 1, 2, 3. Mwalimu, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu akajibuje? Yesu akajibu akasema, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, au ni kwa sababu ya imani yenu kuwa ndogo. Hakusema hamna imani, alisema imani mnayo, lakini imani imepungua. Shida sio Mungu, Mungu yupo na uwezo wake wa kutosha. Shida sio pepo, mbona mimi nimelitoa? Ila hapa kuna upungufu wa imani. Imani ni kama bomba. Una moto wa ghorofa 3, halafu umefunga mpira wa kumwagilizia maua, utazima moto wewe? Moto wa ghorofa 3 unazimwa na mpira mnene wa fire, mpira kama paja, unabebwa na watu 8, unasukumwa na injini ya lori. Ukibeba peke yako ule mpira unakurusha kule. Inabidi watu 8 wapambane na ile pressure, kwa sababu tatizo ni kubwa, linataka nguvu kubwa, na ili upate nguvu kubwa lazima kuwe na bomba kubwa. Lakini sasa moto wa ghorofa 3 umefunga kampira kwa kumwagilizia maua. Mpira wa maua tunazimia moto wa banda, tena banda la mbwa, sio la kuku, la mbwa. Lakini moto wa ghorofa 3 haka kampira katoshi. Tatizo likiwa kubwa, Mungu anataka nguvu kubwa. Amen. Tatizo likiwa dogo, hata nguvu ndogo inatosha. Lakini Yesu anawaambia hivi, ni kwa sababu imani yenu ni ndogo au imepungua. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Ni kwa sababu ya nini? Upungufu. Tuseme wote upungufu. Ehe, angalia mwishoni akasema, lakini kama mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali yenye tabia ya kukua, mngeuondoa huu mlima. Halafu mwishoni akasema, lakini nguvu ya namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Tuseme wote ya namna hii. Sema tena, ya namna hii. Nalikazia kabisa hilo neno kama kitovu. Nguvu mliokutana nayo leo, kwa sababu unajua kwenye sura ya 10 Yesu anashangilia na kufurahi, wanafunzi wanarudi kutoka kwenye vijiji, wanasema Bwana, pepo wametutii. Amen. Hiyo ilikuwa ni sura ya 10 ya Mathayo. Pepo wametutii, na Yesu akafurahi, ila akawaonya wasifurahie mamlaka walionayo juu ya mapepo, wafurahi kwamba majina yao yameandikwa mbinguni. Lakini kwenye sura ya 10 waliona matokeo na mapepo yalitoka. Sasa kiliwashangaza sana kwenye sura ya 17, tumekosea wapi? Ndipo Yesu akawatobolea siri, akajaribu kuwaonyesha kwenye sura ya 10 mlikutana na mapepo ya kiwango kidogo, mlikutana na mapepo ya ngazi ndogo, ya cheo kidogo, tuwaite mapepo mgambo mgambo.
Leo mmekutana na sergeant. Kwenye ufalme wa giza kuna vyeo, kuna falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kuna vyeo. Sasa pepo mlilokutana nalo leo la aina hii halitoki kama umeshiba, halitoki kama unacheua, halitoki kama umekula. La sampuli hii linatoka kama umefunga na kuomba. Ina maana kuna mengine unaweza ukayatoa na pipi mdomoni, toka na likatoka. Ila hili la leo, tuseme wote, la namna hii. Yesu anarudi kutoka mlimani, anamkuta Andrea pale. Andrea, vipi? Salama. Sauti vipi Andrea? Mapambano. Wamepiga masaa 6, ngoma iko pale pale. Hebu soma ubaoni Efeso 3:20, 1 2 3. Atukuzwe Mungu yeye awezaye kutenda mambo makubwa mno ya ajabu kuliko yote tunayowaza, kuliko yote tunayoomba. Mungu anaweza, lakini ni kwa kadri, ni kwa kiwango, ni kwa kipimo cha nguvu zake, sio kutoka juu, ndani yako. Amen. Ndio somo letu. Unazalishaje kiwango sahihi cha nguvu kinachohitajika kuondoa tatizo?